Bwana, wengi tunamfahamu Sallam SK maarufu kama Mendez ambaye ni meneja mkuu wa Diamond Platnumz katika rekodi lebo kubwa ya WCB. Na hivi karibuni kulizuka maneno mengi kwamba Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK kumekuwa na sintofahamu na kutokuelewana vya hapa na pale, na yote imetokana kwa sababu tumeona kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi ana show nyingi ambazo ameweza kuzipata katika mikoa tofauti tofauti, lakini pia katika nchi tofauti tofauti. Lakini tumezoea akiwa anapataga show kubwa kama hivyo huwa anaambatana na Sallam SK ambaye ni ndo meneja wake mkubwa, na takribani kwa 100% za show zake ambazo Diamond Platnumz amezipata tokea yuko na Sallam SK, basi 80% alikuwa akiongozana na Sallam SK. Lakini kwa sasa hivi tumeona kuna baadhi ya show nyingi ambazo ameweza kuzipata Diamond Platnumz, lakini pia hatua mbalimbali kama ya Wasafi Bet ambayo wale washindi waliweza kushinda aliweza kuongozana nao mpaka nchini Qatar. Lakini tumemwona katika show hizo Sallam SK hakuwepo, na pia Diamond Platnumz naye ameonekana kutokujiongelea kabisa swala la yeye pamoja na Sallam SK, na tukafukunyua tukashindwa kuelewa sababu kubwa ya yeye Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK kugombana ni nini, sababu zikawa hazikueleweka. Lakini vyanzo vikuu vya habari vikaripoti ya kwamba Sallam SK kulikuwa kuna sintofahamu baina yake na Diamond Platnumz, lakini ni kuhusiana na swala kubwa la Wasafi Bet ambayo kwa sasa hivi ndio imeweza kushika headline kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Na sababu kubwa inadaiwa kwamba katika namna ya kuweza kuweka mawakala wa kuweza kusababisha Wasafi Bet hiyo ikawa kubwa, kuna baadhi ya Sallam SK, kuna mmoja ya wakala ambaye alikuwepo amesajiliwa ama amesainiwa hapo, hakuwa anahitaji yeye aweze kuwepo katika mmoja ya wakala wa Wasafi Bet, na hajajulikana ni wakala gani. Na isitoshe tunafahamu kwamba mawakala walioko pale ni wengi, kuna Mwijaku, Baba Levo, H Baba, lakini Mandonga na wengine wengi ambao wapo katika listi hiyo ya kuweza kuifanya Wasafi Bet ikawa kubwa. Na hiyo inasemekana kwamba ndio sababu mojawapo ya Sallam SK na Diamond Platnumz kutokuwa na maelewano ya hapa na pale. Lakini Sallam SK naye pia kuweza kuzungumza hapo awali kuhusiana na sakata hili, lakini this time around Sallam SK ameamua kuvunja ukimya kuweza kuzungumza kuhusiana na sakata hilo, na hii ni mara tu baada ya kuonekana maneno yamekuwa mingi sana katika mitandao ya kijamii, maneno yote akiwa yanamhusu yeye Sallam SK kwamba ndo mwenye sababu, ndo sababu na vitu vingine kama hivyo. Na ukija ukiangalia katika ukurasa wake wa Twitter ameweza kuposti ujumbe mzito sana ambao alianza kwa kusema tabia ya bongo ilivyo ni kwamba kila mtu ambaye anachokifanya anatamani mshabiki yake aweze kujua, lakini siwezi kujua kwa hili kwa nini hakuweza kuliweka hadharani kuhusiana na sakata langu mimi pamoja na yeye. Afu akamtagi Diamond Platnumz, akasema kwamba, akaendelea kwa kusema kwamba na nukuu, Wasafi Bet imekuwa ni brandi kubwa sana ambayo inakuingizia fedha kubwa mdogo wangu, lakini uwekezaji unaweza ukafanya ukaweza ukabomoa baadhi ya watu wengine na kuweka watu wengine ambao hawana maana, na hiyo ndo sababu kubwa mdogo wangu ya mimi na wewe kuweza kugombana. Lakini mwisho wa siku na kuombea Mwenyezi Mungu Wasafi Bet iendelee kukua na uendelee kufanya kazi. Of course mimi ni kaka yako na utakapohitaji msaada basi niko radhi kuweza kukusaidia. Alafu akaishia hapo, akamtagi Diamond Platnumz, Babu Tale na Amini na Mkubwa Fella. Na hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Twitter, ama ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Twitter. Na mpaka sasa hivi inavyoonekana ni dhahiri shairi ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK rasmi wameamua kuonyesha kwamba hawana maelewano, lakini mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajaweza kulizungumzia swala hili la kwamba yeye hana maelewano na Sallam SK, sababu ni nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu ili waweze kupatana na waweze kufanya kazi, kwa sababu moja ya vitu ambavyo Diamond Platnumz pengine vinampa ushauri mzuri na kumfanya na kuwa mkubwa kila inapoitwa leo ni Sallam SK. Amekuwa ni mwongozo mzuri sana kwa Diamond Platnumz, na tumeona baadhi ya show nyingi ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifanya.
Ama kuzipata, Sallam SK inakuwa kama mwongozo wake na kuweza kumuongoza vyema na kufanya vizuri. Lakini pia tumeona tuzo mbalimbali zilizokuja nchini Tanzania. Sallam SK alikuwa ni moja ya mtu ambaye anamsupport Diamond Platnumz na kufanya pia tuzo hizo zikaja nchini Tanzania na kufanya vizuri. E bwana, nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyokuwa chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications na habari zetu mbalimbali.